Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Oi, Mr. Now You Know I'm good ni kipengele, sio aina noma. Mojawapo ya mtu ambaye inabidi umfahamu ni jamaa ambaye anaitwa Eric Hagers. Huyu ni mshikaji ambaye ndio founder na mwanzilishi wa akaunti ya Vevo ambao unaiona kupitia YouTube, right? Na huyu jamaa kwa mara ya kwanza kabisa alizindua ilikuwa ni Disemba 8 mwaka 2009. Msanii wa kwanza Bongo Dar es Salaam kuwa na akaunti ya Vevo alikuwa ni Gatsby. Mimi naitwa Jonijooo, na respect kwa ambaye all day unanicheka kupitia YouTube pamoja na Instagram. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, right? Leo kwenye Now You Know niko na Lady Jaydee Commando Jide.
We acha tu, I miss you. Nimekaa na kufikiria hapa na kuwaza kila saa. Tears on my pillow na kuwaza days and nights.
Mambo vipi Lady Jaydee? Karibu sana kwenye Now You Know. Mimi waga naanzaga chini kwenye kiatu. Kiatu kizuri, nataka nifahamu bei yako ya mwisho kununuaga viatu inakuwaga ni shilingi ngapi?
Alafu huwa sipendi vitu vya ghali, sizidi 500,000.
Okay, safi. Nataka nifahamu ni kitu gani ambacho nikija kwenye friji siwezi kukikosa.
Matunda
Matunda. Kwa nini unapenda sana matunda?
kwa sababu ni vitu ambavyo vinatakiwa kulika kwa ajili ya kujenga mwili wa binadamu.
Okay. Okay. Vitu ambavyo unapenda kuvifanya sana ukiamka asubuhi.
Ni kufanya usafi. Alafu nyumbani kwangu hamna vitu vingi sana vya yaani hamna shughuli kwa sababu hamna hiyo family ya kusema kuna ya labda kufanya usafi, kuandaa chakula,
Vitu vitatu ambavyo lazima viwepo kwenye pochi yako.
poda, kadi ya ATM, peni.
Okay. Hapo kwenye kalamu. Kwa nini kalamu?
Napenda kuandika, alafu idea inaweza ikaja sehemu yoyote ile.
Ukiwa umetoka kwenye misere yako, ukirudi nyumbani, kitu gani cha kwanza ambacho lazima uwage ukifanye?
Huwa napenda kuwa huru, kwa hiyo natoa kila kitu, viatu, nguo.
Yeah.
Alafu navaa kitu ambacho nitakuwa niko free.
Yeah, safi. Ungekuwa mwalimu wa sekondari, somo gani ambalo ungependa kufundisha?
Muziki.
Muziki. Okay, safi. Nchi gani ambayo ulifika ulienda kutembea na unatamani kurudi tena?
France.
France. Kwa nini?
Napenda mazingira yaliyopo ya nchi hiyo, napenda lugha yao pia.
Okay, sometime ukiwa unatumia laptop unaweza ukabonyeza kitu kikaja cancel au yes. Ukionaga message kama hiyo, cha kwanza waga unafanyaga nini?
Na cancel.
Hautaki kusoma.
Sasa nyingine unaweza ukafungua labda kitu kikawa sio kizuri. Si una cancel kwanza alafu unarudi kuja kusoma baadaye.
Okay, safi. Okay. Mwanzilishi wa WhatsApp anahitaji ushauri kutoka kwako. Ungempa ushauri gani kuhusiana na WhatsApp?
Aongeze usalama wa app yake.
Okay. Safi. Mnyama gani ambao ungetamani wewe unamfuga nyumbani kwako?
Mbwa.
Mbwa. Kwa nini mbwa?
Kwa sababu mbwa ni anasaidia hata kama kuna wezi wanataka kuja, anakulinda. Alafu na paka kwa sababu ya panya panya nao wanakuwa wengi.
Watu wa aina gani ambao huwezi kushare nao mambo yako?
Huwa sipendi kushare mambo yangu na watu wengi. Kwa hiyo ni lazima kwanza uwe mtu wangu wa karibu.
Okay.
Either family au mpenzi. Yeah.
Okay.
Lakini sio tu kila mtu.
Safi. Najua umeshachukua tuzo nyingi sana kwenye mziki tofauti tofauti. Wewe unaziwekaga wapi tuzo zako?
Nalo kabati maalum la tuzo nyumbani.
Okay.
Kwa hivyo nazitunza humo.
Okay. Kuna movie ambayo inahusiana kuhusiana na mambo ya serikali. Wewe ni sini gani ambayo ungependa kucheza?
Mimi sipendi mambo ya siasa. Kwa hiyo siwezi kabisa kucheza hizo movie za serikali.
Okay. Vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa na hasira sana?
Mtu akinisingizia vitu vya uongo. Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi kwenye Instagram yako mara kwanza ulikuwa hujafollow watu na sasa hivi umefollow watu kama 7. Mmoja wapo ni Janet Jackson pamoja na Rihanna. Kwa nini Rihanna?
Napenda sana muziki wake wa Rihanna na napenda melody zake. Kwa hivyo unapompenda mtu unataka kujua mambo anayofanya pia. Kwa hiyo hiyo ndo sababu.
Okay, safi. Nyimbo tatu ambazo unapenda kuzisikiliza kwenye gari yako.
Mwimbo wangu kwanza mpya I Miss You ndo nausikiliza kila saa.
Okay.
Mhudumu, Aslay.
Okay.
Na Asa Spicy.
Sawa. Mara ya mwisho kuingia YouTube ulikuwa una search nini?
Nilikuwa naangalia nafikiri video zangu
Ukiwa bored, peji mbili za Instagram ambazo unapenda kuziangaliaga.
za watu ambao nimewafollow.
Okay. Ambao ni kama nani na nani?
Kama Janet Jackson, Naomi Campbell na Mary J.
Kuna watu labda ukutana nao wanasema kumzoea Lady Jaydee si mchezo, Lady Jaydee kumpata sio kitu kirahisi. Ukutana na watu kama unaweza ukawaambiaje?
Labda kwa sababu tu sina ukaribu nao ndio maana wanaona kama ni ngumu kunipata, na sio kila mtu anaweza kanipata, hata mimi siwezi kuwapata wao. Kwa hiyo inategemea pia tunatakiwa kupatana kwenye shughuli gani.
Okay. Lady Jaydee ni mtu gani?
Mpole, lakini ukinichokoza pia sipendi.
Okay.
Kwa hiyo nabadilika na kuwa sio mpole tena.
Okay. Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Lady Jaydee?
Na moyo wa upendo sana.
Okay. Katika maswali ambayo tumeanza, lipi ambayo nimekuuliza unalikumbuka?
Kwenye pochi yangu kuna vitu gani?
Okay.
Kuna vitu gani vitatu?
Okay. Sawa, kuna marker pen pale, afu kuna karatasi jeupe. Nataka uniandikie jina la kiume la msanii ambaye unamkubali.
Mmoja.
Ya moja. Dr. Dre. Kwa nini hilo jina?
Napenda production zake na mimi ni fan wake tangu zamani huko.
Okay. Okay. Sawa, asante. Bwana, asante kwa ambaye umecheck Now You Know. Asante kwa ambaye all day tunakuaga pamoja kupitia YouTube channel yangu inaitwa Jonijooo, yani inasomeka Jonij alafu inakuwa na O tatu. Wao ni watu wazuri, sisi tunapiga loki like nobody's business. Leo kwenye Now You Know nilikuwa na Lady Jaydee. We out. Thanks.
We acha tu, I miss you. Nimekaa na kufikiria hapa na kuwaza kila saa. Tears on my pillow na kuwaza days and nights. Naitwa Lady Jaydee, nilikuwa kwenye Now You Know na Johnny Johnny.